Ninatoa onyo kubwa kwa Young Africans kwa sababu kama wasipotekeleza kile ambacho ninaenda kukizungumza, tunaenda kumpoteza Clement Mzize katika quality yake ya uchezaji. Clement Mzize kwa sasa imefika wakati inabidi Young Africans wamwachie, na kitendo cha kuendelea kumshikilia Clement Mzize ni sawasawa na jeshi la magereza linavyomng'ang'ania mfungwa aliyomaliza muda wake, jambo ambalo halikubaliki. Sisi kama wachambuzi lazima tuzungumze. Tunajua tuwezi kuingia kihaki kuweza kumtetea kimikataba kwa Clement Mzize, lakini ukweli ni kwamba rai hii, onyo hili, tamko hili Young Africans lazima mlichukue, mlifanyie kazi. Kwa nini? Kwa sababu Clement Mzize pale Jangwani ameshafanya kila kitu, mnielewa vizuri? Yaani ameshafika ile climax ambayo tunasema sasa hivi Clement Mzize awe mchezaji huru kwenda kutumikia mabwana wengine. Sasa kitendo cha Yanga Afrika kuendelea kung'ang'ania Clement Mzize ni kwenda kuuporomosha mpira wa Clement Mzize, kitu ambacho sisi kama wachambuzi hatuwezi kukikubali, hatuwezi kufumbia macho hata kidogo, kwa sababu huyu ni Mtanzania mwenzetu, ni kijana wetu, tunamjua tangu alipoanza kuwa bodaboda, tunamjua kabla hajatua Young Africans jinsi ambavyo alikuwa amepauka, alikuwa na wakati mgumu, alikuwa anakula ndizi kavu. Wewe unashafahamu ndizi kavu Clement Mzize alizokuwa anakula mkoani huko. Sasa mara hii thamani yake imekuwa, hebu tazama, mara hii tunavyozungumza Al Masry wameweka dola 900,000. Umenielewa vizuri? Dola 900,000, tukitazama thamani aliyeuzwa Fiston Mayele ni dola 500,000 za Kitanzania. It means that huyu Clement Mzize value yake tunavyozungumza imepanda mpaka dola 900,000. Young Africans wenyewe wanang'ang'ania kijiti cha dola milioni 1. Sasa hizi dola milioni 1, je, tuseme, hebu mtazame Clement Mzize akiwa katika klasi ya juu, mtazame Fiston Mayele akiwa katika klasi ya juu. Nani ambaye alionekana akiwa bora? Kwa sababu msimu ule Fiston Mayele amekuwa mfungaji bora, ameuzwa kwa dola hizo 500,000. Sasa kwa nini Clement Mzize aendelee kung'ang'aniwa? Kwa sababu watu wasiojua mpira watasema oh, labda bado Clement Mzize anatakiwa kukiofa vitu vingi pale Jangwani. Hapana, kilichofikia kwa sasa, Yanga muachieni Clement Mzize, mtake mstake, muachie Clement Mzize, kwa sababu kitendo cha kuendelea kumshikilia Clement Mzize ni kushusha quality yake. Taifa Stars tunamtegemea Clement Mzize, Tanzania tunamtegemea Clement Mzize, Young Africans ingawa inamtegemea Clement Mzize, ila kwa sasa tuseme inatosha. Mwacheni Clement Mzize akatafute malisho yake mapya, akatafute uchumi wake mpya unakuwaje kwa kasi. Hebu tazama vijana kwa sasa wanatazama, kila mmoja anahangaikia engo yake ya namna gani ya kupandisha uchumi wake. Kwa nini klabu ya Yanga hamtaki kumwachia Clement Mzize? Kama mchezaji anauzwa kwa dola 900,000, Al Masry inasadikika wamefika mpaka dola milioni 1. Why? Simba na Yanga, ninaanza kuona Simba wamedevelop, ninaanza kutazama kwa sababu ukiangalia Simba kuna wakati waliweza kumuuza Emmanuel Okwi, kuna wakati walimweza kumuuza Clatous Chota Chama. Nani asiyefahamu Clatous alienda RS Berkane akiwa katika quality ya kutosha? Simba walimwachia. Rudi nyuma kidogo, Luis Miquissone akiwafunga Ahly pale kwa Mkapa Dar es Salaam, wote tulikuwepo tunashuhudia. Simba walimwachia. Sasa kwa nini nyinyi Yanga msimwachie Clement Mzize akatumikie taifa lake katika nyanja nyingine? Manake taifa linatumikwa kitaifa na kimataifa. Sasa Clement Mzize hapa tulipofika, mimi sio meneja wake, lakini nazungumza kama mchambuzi ambaye sipendi kinachoendelea kwa Clement Mzize. Nimechoka kumwona kijana wetu analia, nimechoka kuona kijana wetu akila ndimu, nimechoka kuona kijana wetu akilala kwa uchungu. Kwa nini ifike hatua Clement Mzize awe analala kama anakabwa, wakati sisi wachambuzi tupo? Lazima tumtetee. Hii kitu haiwezekani. Narudia tena, Yanga isipofanya haya ninayoyazungumza, inaenda kushusha quality ya Clement Mzize.
Mchambuzi,
Sisi kama Watanzania Tunayemtakia mema Clement Mzize lazima umwachie bwana, lazima aachiliwe akatumikie uchumi, yani akainua uchumi wake. Alitoka katika bodaboda. Nani asiyejua bodaboda wanateseka? Nani asiyejua uchumi wa bodaboda uko chini? Sasa Clement Mzize anatakiwa aende. Amesikika hapa meneja wake dada yetu kipenzi kabisa jamani, Jasmine yule, Jasmine anaongea vyema kwamba sasa hivi kinachosumbua ni ndoa ya Yanga na Clement Mzize. Ndoa gani isiyopasuka hii? Ni ndoa ya Kikristo eh? Kwa sababu ndoa ya Kikristo peke yake ndio haipasuki eh? Lakini kuna mtu alisema, yaani mtu ambaye hatakiwi kuachwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, huyo ndo mmoja. Lakini hii mikataba yote kuna wakati inatenguliwa, mikataba inavunjwa kwa haki. Sasa Clement Mzize, ili kabla uwezo wake haujashuka pale Jangwani, aachiwe aende akaitumikie Al Masry, aachiwe aende akawatumikie kule Qatar, hizo timu ambazo zinamtaka. Acheni Clement Mzize aende.